Kuna huyu jamaa anaitwa Joakim Simiyu,
Sisi ndio Sifuna. Wewe ni Sifuna?
SG Safina Party.
Mr. Joakim, who is a lawyer working with the Kikuyu party leader.
Unajua Jimmy Wanjigi ndo presidential candidate wa Safina Party. Jimmy Wanjigi, shida yake, na I think tuligusia jana, ni kwamba he's a bit confused. Ni yule mtu ako na hiyo inaitangwaje, hero syndrome yenye kitu kufanyika labda yeye afanye, hataki mtu mwingine, unaelewa?
Hero. Labda yeye afanye, si mtu mwingine.
Na sasa shida ni hauna hiyo popularity.
The person who should take over, in my own opinion, I have listened to all these people who want to be president, and I think Jimmy Wanjigi is the best.
So how is Jimmy Wanjigi going to take over?
SG Joakim Simiyu alikuwa anasema kwamba wale watu wenye mnapenda kuimba two term, tuseme sasa hiyo two term yenye mnaimba imefika, ndio hiyo.
Imefika.
What will happen next?
Itakuwa ngori.
Unajua alikuwa anawaambia tu kweli, anawaambia nyinyi ndo mtateseka, si ati ni mimi nitateseka. Mi nitakuwa tu kule, ukiniona kwa njia, ukinipigia kelele nini, nitakupatia 100.
As you shout two term, it's your right. I have no problem. But what will happen after now William Ruto wins election on 2027? And now the next day, you don't have to shout two term because it has already happened. How will you go through life? How do we live through two term? What will be the agenda? Are we really going to become Singapore with 82% of our tax revenue going to debt? As you shout one term, what will happen after the elections? You don't have to shout one term because it has already happened. The person you vote in doesn't even know what the problem is. If you can't answer those questions, mimi nasema hivi, mkipiga kura ya ajabu, mimi Joakim nimejipanga that even if you make a stupid decision, it will not affect me. Because mtakuwa tu mnalia, mimi niko tu parliament. Natembea tu nikikutana wewe ukisema njaa mia.
Unajua hiyo imenigusa.
Imekugusa?
Mimi wacha nikwambie, mimi yule mtu nakaaga hivi nasema ndugu yangu, kama the first 5 years of this president have been this bad, especially in terms of business, kwa sababu mimi nimekuwaga mwanabiashara.
Mwanabiashara.
I can only imagine what will happen in 10 years.
In 10 years.
Bro, hatutakuwa na nguvu hiyo kitu.
Na kwanza considering it's his last,
He has nothing to lose.
he has nothing to lose. So kama ni kuwanyonga atawanyonga.
That even if you make a stupid decision, it will not affect me. It will affect you.
Ndio anasema kama ni kuchagua, mnachagua viongozi wenye wanawafanya maskini.
For sure.
Yeah, you are electing leaders that are making you poor.
You are voting in people that are making you poor. And I can see you suffer from Stockholm syndrome. You love people who have kidnapped you. You know, we are being led by people who are very brilliant conmen. Do you know what a conman does? He makes sure that you do not think by the time he's conning you. By the time you realize you've been conned, he's nowhere to be seen. Hata hiyo kesi unashindwa kwenda kuripoti kwa sababu atakuuliza uko na akili wewe.
Tunataka huyo mwizi. Tunataka huyo muuaji.
Na huu msee akiingia pale, wewe unaona tukifika Singapore.
Singapore nini na vile ni kelele. Na nilisikia juzi akisema vile in my lifetime before I get to 90.
Wewe uliona hiyo pia? Na unajua alikuwa anasema nini? Ati after 30 years Kenya will be like
By the time I get to 90, Kenya should be a first world country. Yes. And that is just about 30 years from now.
30 years. Kwani wewe unataka kuongoza hiyo miaka yote? Bwana, kitu mimi tu ningependa kusema, sisi ndio watu tunajichagulia fate yetu in terms of how we are going to live in this Kenya. Especially mambo na uchumi manze. Unajua uchumi sasa, economy ikikuwa mbaya, ushagonga kila mahali, ushaharibu kila mahali.
Ni baddest.
Politicians behave the way they do because we, the people, have enabled them to behave the way they do.
Mi nimekuwaga nasema akirudi Akirudi, mi sijui kama nitaweza kuishi Kenya. Walai. Because unajua sasa wewe bado ni kijana mdogo, kuna vitu zenye hujui uzito wake.
Yeah, nakusikia, my guy, nakusikia, my guy.
Kwa sababu me, I'm telling you, me have seen people who used to be middle class wakirudi kuwa poor.
Poor.
Unaelewa? Kuna mse alisema what this government has come to do is to kill the middle class.
We, mshagundua saa hii biashara inakuwa ngumu. Unafanya biashara tangu asubuhi mpaka jioni, Monday to Friday, you are getting nothing. Kitu yenye unapata haiendani na mapato yako, yani the needs. Unanielewa? Mapato yako haiendani na the needs. Do you know why? Because of the government.
So you can imagine ni watu wangapi wenye walikuwaga na kakitu yao, watu wenye walikuwa wanaishi just a comfortable life, wameletwa chini.
Sahii wako chini.
So for the sake of our country and our future generations, we need to get rid of this human being. We just need to. One time.
One time.